Swali la kwanza, je, katika maisha yako umewahi kuomba ama huwa unaomba? Ulipokuwa unaomba, ulikuwa unafanya nini kilichomaanisha unaomba? Tusiseme tunaomba kumbe huwa hatuombi. Tusiseme tunaomba kumbe hatumaanishi kuomba katika kile tunachokifanya. Je, ukigeuka nyuma toka umeanza kuomba, kuna matokeo yale yaliyotokana na maombi yako? Kuna vitu unaweza ukatuonyesha kwamba hiki ni matokeo ya maombi? Leo hii nilitamani tutafakari kwa habari ya mambo ya kujifunza kwa Yesu akiwa kwenye maombi Getsemani. Kielelezo chetu kitakuwa ni kwa Yesu Getsemani. Tutaona na mifano mingine ya watu wengine, lakini kiu yetu itakuwa kwenye kona hiyo. Kwa nini tujifunze ama tutamani kutafakari kitu kupitia kwenye maombi haya ya Yesu Getsemani? Kumekuwa na changamoto kubwa sana ya watu kwenye kona ya maombi. Tumeyatazama maombi kwa jicho la chini sana, hatujafanya kiwango cha kutosha kwenye maombi, lakini pia kumekuwa na watu wenye changamoto nyingi, hawajui nini cha kuweza kufanya kwenye maombi. Kwa nimetamani niwekeze kitu katikati ya kona hii ili angalau uweze kujifunza, na nina hakika baada ya somo hili ndani yako kitaibuka kitu cha tofauti sana juu ya maombi, na hautayatazama maombi kwa jicho la zamani, utayatazama maombi kwa jicho jipya. Nikupe maswali haya matatu ya msingi ya utangulizi yatakayonitengenezea msingi wangu, alafu tuone tutaendeleaje kwenye kipindi chetu cha leo. Swali la kwanza, je, katika maisha yako umewahi kuomba ama huwa unaomba? Nataka ujibu. Kama ni ndio, we sema ndio tu. Kwangu ni muhimu sana hilo jibu. Kama ni hapana, sema hapana. Swali la pili, ulipokuwa unaomba ulikuwa unafanya nini kilichomaanisha unaomba? Swala tu sio tu kwamba ulikuwa unaomba, ulikuwa unafanya vitu gani? Ni matendo gani yaliyoambatana na tendo lako hilo ulilokuwa unafanya ambalo lilimaanisha unaomba? Tusiseme tunaomba kumbe huwa hatuombi. Tusiseme tunaomba kumbe hatumaanishi kuomba katika kile tunachokifanya. Na hilo pia ninatamani liwe na jibu. Swali la tatu litakalotubebea huo mtiririko wa maswali mawili yaliyotangulia linauliza hivi: je, ukigeuka nyuma toka umeanza kuomba, kuna matokeo yale yaliyotokana na maombi yako? Kuna vitu unaweza ukatuonyesha kwamba hiki ni matokeo ya maombi? Kuna vitu ambavyo umewahi kujibiwa kupitia maombi? Haya maswali matatu ni ya muhimu sana. Maswali haya ni muhimu sana ili uweze kujua nini cha kuweza kufanya tunapozungumza kwa habari ya maombi. Sasa leo nilitamani tutengeneze msingi wetu kutoka kwenye kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka, ule mlango wa 22 mstari wa 39 mpaka 45. Maneno ya Mungu yanasema hivi: akatoka akaenda mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi, kama ilivyokuwa desturi yake. Nitaka upate picha hapo kwamba Yesu ametoka. Lile neno ametoka lina maana kubwa sana, manake hakuwa mahali pa kelele, hakuwa mahali pa fujo, hakuwa mahali pa vurugu, akajitenga. Kwa hiyo tunapozungumza habari za maombi ni pamoja na kuwa na ajenda ya kujitenga, kujitenga. Na huko kujitenga kumebeba vitu vingi, nitakueleza mbele ya safari. Kwa akatoka, anasema akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Jambo la pili, angalia lile neno desturi yake. Desturi yake maanake ilikuwa ni kawaida yake. Kwa hiyo kwenye maombi kunapaswa kuwa na kitu kinachoitwa mfumo wa kila siku wa maombi. Sio kawaida kwa maana ya kuzoea. Hii kawaida kwa maana ya kuwa mfumo wa maombi ya kila siku. Anaendelea kusema wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Mstari wa 40, alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Unauona umuhimu wa maombi? Unaona silaha iliyoambatana na maombi? Kwa hatuombi tu kwa sababu tunaomba. Ngoja niseme theolojia ngumu kidogo. Hatuombi tu ili tujibiwe, lakini tunaomba pia ili tusiingie majaribuni. Kwa unaweza ukaomba ulichokuwa unakiomba kisijibiwe, lakini Mungu akakusaidia usiingie majaribuni. Sasa watu wengi hawawezi kuona hii ni faida ya kuomba. Niendelee kidogo, nitaifafanua vizuri baadaye. Habana moja, mwenyewe akajitenga nao. Maana yake amejitenga na watu kwenda mlima Mizeituni, lakini baadaye anajitenga tena na wanafunzi. Kuna theolojia muhimu sana kwenye hii kona ya kwamba ni muhimu sana kuomba pamoja, lakini pia ni muhimu kuwa na maombi binafsi. Watu wengi tumetegemea sana maombi ya pamoja, hatuna maombi binafsi.
Sasa sio vibaya kushiriki pamoja na wenzako kuomba, lakini tunatamani uanzie kwenye maombi binafsi. Kwa hiyo Yesu akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akiomba. Angalia mfumo anaotumia kuomba, kupiga magoti. Sasa sikwambii ni kanuni ya 11 kwamba unapoomba lazima upige magoti, lakini kupiga magoti ni ishara ya unyenyekevu. Kwa hiyo kwenye maombi tunahitaji kunyenyekea, kwenye maombi tunahitaji kujishusha. Usiwe kama yule mfarisayo pamoja na yule mtoza ushuru walipoenda kanisani hekaluni kuomba. Biblia inasema yule farisayo akasema, angalia Bwana, mimi si kama huyu, mimi ninafunga mara mbili kwa wiki, ninatoa za usiende kwa namna hiyo. Hata kama Mungu huwa anajibu maombi ya kwako, jifunze kwenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu. Miongoni mwa vitu ambavyo Mungu anapenda ni unyenyekevu. Na ndio maana kwa Petro anazungumza, anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili yeye apate kuwakweza. Usijikweze, hata kama umekemea mapepo yametoka, nyenyekea. Anasema yeye akapiga magoti. Nilipenda hiyo ajenda, akaomba. Mstari wa 42 akasema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki. Nini tunachojifunza hapo? Unapoenda kwenye maombi lazima uwe na ajenda. Usiende kwenye maombi kuomba kila kitu kinachokuja kwenye akili ya kwako, utakosea. Nenda kwenye maombi ukiwa na ajenda. Kile kilichokusukuma uombe ndicho unachopaswa kuingia nacho kwenye maombi. Sasa unaweza ukawa unaelewa yale maswali yetu matatu tunaanza kuyajibu, huwa unafanya nini? Kwa hiyo Yesu ameenda, amejitenga, ameenda mlima Mizeituni, lakini pia amejitenga na wanafunzi wake, ana ajenda. Ajenda yake ni nini? E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Liko jambo lingine kwenye hiyo kona. Yesu anapoomba hitaji la kwake anatamani litendeke katika mapenzi ya Bwana. Ni mara ngapi tumetaka kile cha Mungu, sio tunachotaka wenyewe? Mara nyingi tumetamani vya kwetu, hatujatamani vya Mungu. Yesu anasema kama ni mapenzi yako kunijibu hili, unijibu, lakini kama si mapenzi ya kwako, niko tayari kula gharama ya mapenzi yako kuliko ya kwangu ambayo sio ya kwako. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu kwa maombi, jifunze jambo hili. Ajenda ulionayo ambayo ndiyo imekusukuma kuomba inagusa mapenzi ya Mungu, inagusa ufalme wa Mungu. Mathalani, unahitaji kupata ajira, unataka uajiriwe ili kiwe nini? Unahitaji kuolewa, halafu hiyo ndoa inaugusaje ufalme wa Mungu? Unahitaji kuwa na mtoto, halafu Mungu anafaidikaje? Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Bahati mbaya sana tunahitaji kuomba ili tuwaonyeshe watu kwamba Mungu wetu anajibu. Huwezi ukajibiwa kwa namna hiyo. Kumbuka, Mungu anaangalia nia ya ndani. Anapoangalia nia yako ya ndani, anapoiona haigusi ufalme, usishangae hujibiwi. Sio kwa sababu Mungu hasikii wala hawezi, ila unachokiomba hakigusi ufalme. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia mstari wa 43, matokeo ya kile ambacho Yesu amekiomba. Anasema hivi, 43, malaika kutoka mbinguni, nataka nirudie 42, akasema, e Baba, ikiwa ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako. Angalia 43, malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Yaani aliomba kiasi ambacho nguvu zilimwishia. Kiswahili ambacho ungenielewa, aliomba kiasi cha kuzimia kuliko karibia kufa, mpaka mbingu zikashtuka. Yuko kwenye maombi mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo. Nataka uone picha ya huyu mtu akiwa naomba, ili tunaposema kwako maombi ni nini, uwe unaelewa. Yesu ameomba kiwango ambacho anazimia kiasi cha kukaribia kufa. Malaika kutoka mbinguni akaja akamtia nguvu. Sio nguvu zinazozipata kwa kula chakula, hizi ni nguvu za kimbingu ambazo wakati mwingine tukizikosa huwezi kuomba. Angalia mstari wa 44, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki. Lile neno dhiki ni muhimu sana. Kwenye mabano tungeweza kusema alivyokuwa katika mzigo. Kwa hiyo Yesu anaomba akiwa serious, akimaanisha kila anachokiomba, kiasi ambacho Biblia imeainisha kwamba ni dhiki. Angalia, akazidi sana kuomba hali yake. Sasa ukisoma kwenye Injili zingine zinasema jasho lake likabadilika likawa damu. Hapa Luka anasema hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Fikiri pamoja na mimi, huyu mtu ameomba, amepiga magoti, amemimina moyo wake kwa unyenyekevu kabisa, akitamani kutafuta uso wa Baba. Ameomba kiasi cha mzigo, kiasi ambacho jasho lililokuwa linamtoka. Kwa Kiswahili kingine, aliomba jasho likamtoka. Sijajua ni mara ngapi unatoaga jasho. Watu wengi tunatoa jasho wakati wa kula, sio wakati wa kuomba.
Watu wengi tunatoa jasho tukiwa tunafanya mazoezi, sio wakati wa kuomba. Yesu alitoa jasho moja, lakini cha pili, angalia, anasema vile vitundu vilivyokuwa vinatoa jasho vikabadilika vikatoa damu. Nataka uone hiyo picha. Ameomba kiasi ambacho nguvu zimemwishia, kiwango cha kuzimia karibia na kufa, lakini pia ameomba jasho likafika mahali likaisha, akaanza kutoa damu. Angalia mstari wa 45. Alipoondoka katika kuomba kwake akawajia wanafunzi. Kumbuka aliyowaambia, ombeni msije mkaingia majaribuni. Alipowarudia wanafunzi wake akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Nataka upate hiyo picha. Halafu hebu twende darasani tuainishe vitu kadhaa kutoka kwenye hiyo mistari ili upate kujifunza zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Ninazungumza na wewe ambaye unatamani kuomba, lakini ambaye una mzigo wa kuomba, ambaye ndani yako Mungu amewekeza hazina kwa ajili ya kuombea na vitu viweze kufanyika. Kuna darasa tunapaswa kujifunza. Sasa angalia, Yesu Getsemani alifanya mambo ya msingi yafuatayo. Yako mambo ya msingi ambayo tunapaswa kuyaona. Jambo la kwanza, alijitenga na kwenda mlima Mzeituni. Nitaka uone hiyo picha. Hakuomba mahali palipo na vurugu. Simaanishi kuomba mahali penye vurugu haiwezekani, no, unaweza ukaomba na Mungu akasikia, lakini nilichotaka ukione ni kwamba ni muhimu unapokuwa na ajenda ya kipekee na umaalum, tafuta mahali penye utulivu. Mathayo 6 mstari wa 5. Angalia kilichoandikwa. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi, anasema na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Usifanye maombi ili kujionyesha. Hiyo ni hatari sana, na hiyo ndo imekuwa changamoto ya waombaji wengi. Tunafanya show off ya maombi. Sikiliza, Mungu anaona mpaka ndani, haangalii tu maneno unayotamka. Kwa anapoangalia toka ndani nia yako ya kwamba unataka kujionyesha kwamba wewe ni bingwa, unaweza ukawa una disconnect, unaharibu, unavuruga hata kile kilichobebwa na maombi ya kwako. Sasa angalia, anasema msiwe kama wanafiki wanaopenda kusimama kwenye masinagogi na pembe za njia ili waonekane na watu. Angalia, anasema amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Ukifanya hivyo unapata sawasawa na ulichodhamiria ndani ya moyo wako. Kwa unaweza ukashangaa, unasema Mungu hajibu, kumbe dhamira yako haiambatani na nia iliyoko ndani ya Kristo kuyafanya mapenzi ya Bwana. Angalia anachokisema mstari wa 6, bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani. Nimependa huo mstari. Chumba cha ndani manake ni mahali penye utulivu, mahali penye usikivu, mahali pasipokuwa na purukushani, pasipokuwa na fujo. Anasema ingia katika chumba chako cha ndani. Anasema ukiisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Nitaka uone hii picha ya kwamba unaweza ukawa katikati ya watu kutokana na aina ya kazi unayoifanya, lakini ukawa kwenye chumba cha ndani. Lakini pia ni muhimu kama inawezekana kutafuta mahali penye utulivu, mahali ambapo akili yako haitabugudhiwa na kelele za watu. Kumbuka, adui hapendi kuomba, hapendi uombe, kwa sababu anajua kilichoko kwenye maombi ni kitu muhimu sana kwa ajili yako. Kwa hiyo anaweza akakuondoa kupitia watu, kupitia watoto, kupitia mke, kupitia mume, kupitia watu wako wa karibu. Ukiwa katikati ya maombi unasikia mlango unagongwa, unaweza ukafika mahali ukakata maombi ya kwako ukaenda kumsikiliza kihekima, lakini kuna kitu na kumekivuruga. Na ndio maana kuna ajenda muhimu sana kwamba tamani kutafuta mahali pa utulivu. Yesu anajitenga na watu na purukushani na vurugu, anatafuta mahali penye utulivu ambapo Biblia imepaita chumba cha ndani, mlima wa Mizeituni. Kipindi cha nyuma, wakati ule wa zamani kidogo, sasa nina zamani ya kwangu, watu wengi walikuwa wanaenda sana kwenye maombi ya kufunga mlimani ili kujiepusha na vitu vishawishi na kila namna, lakini kuwa na muda mzuri wa utulivu. Unapokuwa katikati ya shughuli, kelele na purukushani, kuna namna, kuna kitu kinakosekana. Yesu anatufundisha jambo hili, kutafuta mahali pa utulivu. Kuwa unatafuta mahali pa utulivu. Una mahali pako pa utulivu ambapo ndipo ambapo huwa unauachilia moyo wako kimaombi. Inawezekana ni nyumbani kwako, inawezekana ni kwenye ofisi ya kwako. Wako watu ambao wametenga vyumba maalum ambavyo wakiingia huko ndani, akijifungia, kuna utulivu, anajiachilia. Hata watu wakija, wageni wakija, watoto wanajua kwamba baba yuko kwenye ibada. Bahati mbaya sana tumependa kuwaheshimu watu kuliko kumheshimu Mungu. Sikiliza, heshima ya Mungu ni kubwa, haifananishi na yoyote. Bahati mbaya hicho kitu tumefichwa, tunamwona Mungu ni wa kawaida sana. Alijitenga mlima wa Mizeituni ili kuomba. Beba hicho cha msingi sana.